Basi baada ya matangazo ya wageni hao, sasa naamini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukupatie nafasi uje hapa mbele kama una neno la kuzungumza nasi, karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kutupa uhai sisi sote na hasa waheshimiwa wabunge ambao tuko hapa pamoja na mimi pia kuwepo hapa mbele ya bunge lako tukufu na kushuhudia haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kwa dhati yangu ya moyo kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla sijaanza kushukuru, nimpongeze sana yeye mwenyewe kwa ushindi mkubwa alioupata kutoka kwa Watanzania kupitia uchaguzi tuliomaliza siku chache zilizopita, ambao ameshinda kwa kishindo wenye imani kubwa ya Watanzania kupitia uchaguzi uliofanyika kwa uhuru na haki. Mheshimiwa Spika, kupitia ushindi huu ambao pia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa pamoja na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza, na yeye nimpongeze sana kwa ushindi mkubwa ambao ameupata kupitia uchaguzi huu. Baada ya kumpongeza kwa ushindi wake mkubwa ambako nilikuwa sijapata fursa ya kumpongeza hadharani, kwa kweli nimeona nitumie nafasi hii nimpongeze sana pia kwa uchaguzi huu na namna ambavyo Watanzania wameridhishwa na kazi kubwa aliyoifanya katika kipindi cha miaka mitano na imani walionayo kwa kipindi cha miaka mitano mingine kwamba nchi hii itakuwa imefikia hatua mzuri sana. Asante sana. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, nije sasa kwenye shukurani. Jambo hili si dogo. Najua Mwenyezi Mungu ameliongoza. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa imani yake kubwa alionayo juu yangu na kuendelea kuniamini kwamba naweza kufanya hayo niliyoyafanya katika kipindi cha miaka mitano au na zaidi katika kipindi kingine kijacho cha miaka mitano. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Natambua Mheshimiwa Rais kwa mamlaka yake anapofanya maamuzi haya anaweza pia kumshirikisha makamu wa rais, na kwa kuwa wanafanya kazi pamoja, nitumie nafasi hiyo pia kumshukuru mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, kwa ushiriki wake katika kuridhia jina langu liweze kuja tena mbele ya bunge lako tukufu ili kuomba ridhaa kwa wabunge wenzangu liweze kuungwa mkono, hatimaye niweze kushiriki tena katika shughuli za kuletea taifa hili maendeleo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru pia makamu wa rais kwa namna yote ambayo ameshiriki. Kwenye hili la shukurani, sina uhakika kama neno hili linatosha, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kumpelekea Namna ambavyo nahisi moyoni mwangu mimi, mke wangu na watoto wangu na familia yangu, lakini pia hata wapiga kura wangu wa Ruangwa, ambavyo tunamshukuru Rais kwa kutambua mchango wetu katika kumletea maendeleo, katika kumsaidia kufanya kazi. Niendelee kumhakikishia kwamba matamanio yake yaliyompelekea kutoa jina hili kulileta tena mbele ya bunge hili tukufu, matamanio yake ambayo anaamini wabunge wenzangu, na kwa namna ambavyo mmepiga kura nyingi hapa, hiyo ni imani tosha kwamba Mheshimiwa Rais ameleta jina ambalo na ninyi pia mnaamini kwamba tutamsaidia kazi. Naomba niwahakikishie nitafanya hivyo. Mheshimiwa Spika, najua nitapata nafasi pia ya kukutana naye, nitamshukuru zaidi nitakapokutana naye, lakini leo kwa kweli namshukuru sana, namshukuru sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kumwongezea afya, uwezo, busara, ili aendelee kulitumikia taifa hili kwa weledi mkubwa, na mimi kama msaidizi wake nitamsaidia kadiri Mungu atakavyonionyesha na kuwezesha katika kufanya kazi hii. Asante sana Mheshimiwa Rais popote ulipo. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi pia kukushukuru wewe, lakini kabla sijakushukuru nikupongeze sana kwa ushindi mkubwa uliopata kule kwenye jimbo letu la Kongwa. Kwa wanakongwa kukupigia kura nyingi za ndio na hatimaye kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa. Sambamba na pongezi hizi, nikupongeze tena pia kwa kurudi tena kwenye nafasi yako ya uspika, nafasi iliyotokana na kura za wabunge, kura nyingi za kutosha, kura zilizoonyesha imani nawe kwamba unatosha kuendelea kuwa spika katika kipindi cha miaka 5 mingine. Nawashukuru na kupongeza sana. Mheshimiwa Spika, katika hili hakuna siri kwamba umefanya kazi nzuri sana miaka 5 iliyopita kama spika wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeisaidia sana serikali katika kushauri na kuisimamia serikali kupitia chombo chako hiki cha bunge lako tukufu na kuwezesha serikali kufanya mambo mazuri makubwa katika nchi hii, na hayo yote yalitokana na mchango wako. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tunayo imani kwamba kazi uliyoifanya miaka 5 iliyopita utaweza kuifanya kazi hiyo vile vile au zaidi katika kipindi cha miaka 5 ijayo, na tunatarajia tutapata mafanikio makubwa kupitia serikali kwa kusimamia na kutushauri, na nikuhakikishie kwamba serikali itaendelea kukupa ushirikiano wa dhati kwa ushauri utakaotolewa na bunge lako, kwa usimamizi utakaotoa. Na mimi kwa kuwa nilikuwa waziri mkuu katika kipindi kilichopita, kwa kweli naomba nionyeshe faraja yangu kwamba hata haya maamuzi yanayoendelea sasa, mchango wako ni mkubwa sana katika kipindi chako cha miaka 5. Mheshimiwa Spika, niendelee kushukuru kwa kuwashukuru waheshimiwa wabunge wenzangu. Waheshimiwa wabunge wenzangu, kwa kweli mmenifanyia jambo kubwa sana kwangu na familia yangu. Idadi ya kura zenu mmenipa changamoto kubwa sana. Nimefarijika na nawashukuru sana. Changamoto yangu ni kwamba wale wachache ambao tulikuwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, na wengi mmepata nafasi ya kusema neno na mmeweza pia kuwahabarisha wabunge wapya kwamba tuliweza kufanya kazi pamoja vizuri na kwa mafanikio makubwa, na mmeweza kuwashawishi wabunge wapya kwamba tunaweza kufanya makubwa zaidi katika kipindi kijacho, na hatimaye mmeweza kupiga kura kwa 100%. Haijawahi kutokea. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana wabunge wenzangu. Nawashukuru sana wabunge wenzangu.
Nawashukuru hivi kwa sababu najua pia tunao wabunge wa kutoka vyama rafiki, vyama vya upinzani. Kura 100%, maanake na wao pia wamepiga kura ya ndio, wakionyesha imani kubwa kwangu kwa namna ambavyo tutashirikiana katika kipindi hiki cha miaka 5. Naomba nirudie tena kuhakikishia wabunge wenzangu kwamba nitaendelea kushirikiana na wabunge wenzangu wote wa chama tawala na vyama rafiki, nikijua nyie ni wawakilishi wa Watanzania huko waliko kwenye majimbo yenu, wanaotamani kupata maendeleo kutokana na uwakilishi wenu. Nataka niwaahidi nitapita tena kwenye maeneo yenu yote kupata fursa ya kuona shughuli za maendeleo ambazo wabunge wenzangu mnazisimamia, nyie mkiwa ndio wenye viti wa ushauri wa maendeleo kwenye wilaya zenu, kwenye majimbo yenu. Tutapita kwenye majimbo yenu kukagua miradi mbalimbali, lakini pia kupata fursa kukutana na wananchi wetu, kuwasikiliza na kuona namna kupata kupokea kero zao na namna mzuri ya kutatua kero zao. Na nitafanya hilo kwa majimbo yote ya wana CCM, kwa majimbo yote ya ndugu zetu wa vyama rafiki, tukijua kwamba walioko huko ni Watanzania wa vyama vyote, na maendeleo bado kauli yetu hayana chama. Maendeleo ni ya Watanzania wote. Pamoja na kutembelea kwenye majimbo yote, niwahakikishie kuwapa ushirikiano hapa ndani ya Bunge, na kwa nafasi yangu ambayo baadaye itahitimishwa na kukamilishwa taratibu zote, ni kupokea ushauri wenu, kupata ushauri kutoka maeneo mbalimbali. Niwahakikishie nitaendelea kupokea ushauri wenu, nitaendelea kusikiliza yale ambayo mmeyaleta kutoka kwenye majimbo yetu, changamoto zetu, na kuziwekea utaratibu wa namna ya kwenda kutatua. Katika kipindi kijacho, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ataunda baraza lake la mawaziri na mimi nitakuwa nao hapa ndani. Niwahakikishie wote watakaopata uteuzi wa nafasi ya uwaziri, naibu waziri, wakiwa hapa ndani, wakiwa ni sehemu ya serikali, niwaahidi kwa niaba yao, ingawa bado hawajachaguliwa, kwamba tutawatumikia wabunge wote ili malengo ya serikali, serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi, chama kilichotengeneza ilani mzuri iliyosheheni maendeleo, maendeleo hayo yaweze kuwafikia Watanzania popote walipo. Kwa hiyo, waheshimiwa wabunge wenzangu, niwahakikishie tutafanya kazi pamoja, tutaendelea kushirikiana ili tufikie hatua ile mzuri tunayoitarajia na ambayo pia imewekewa kama malengo kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimeunda serikali ambayo sasa inaendelea kuimarishwa kwenye nafasi zake zote. Mheshimiwa Spika, nikiwa nawahakikishia waheshimiwa wabunge wenzangu kwamba tutaendelea kushirikiana pamoja, nishukuru sana familia yangu, mke wangu na watoto wangu ambao wakati wote katika kipindi kilichopita wamenipa ushirikiano mzuri sana, na wakati wote nilipokuwa nafanya kazi za serikali wamenivumilia sana. Wakati mwingine wamebaki peke yao, lakini wamebaki kwa faraja kwamba nafanya kazi nikiwatumikia Watanzania, na ninayo imani na wanaungana na mimi kwa shukurani kwa wote ambao nimewashukuru, na naamini ahadi yao kuendelea kunipa nafasi ya kufanya kazi na Watanzania. Kwa hiyo naishukuru sana familia yangu hii kwa kunipa moyo, kunitia moyo wakati mwingine na kunitia imani katika kufanya kazi za Watanzania. Nataka niwahakikishie kwamba familia yangu iko tayari pia kuendelea kunipa fursa ya kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Spika, ninapoishukuru familia siwezi kuwasahau pia wapiga kura wangu wa jimbo la Ruangwa.
Tu wana Ruangwa, hata wana mkoa wa Lindi, nimeona nilipopita wakiahidi kupiga kura nyingi sana kwa Chama cha Mapinduzi, kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wamefanya hivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana wapiga kura wa jimbo la Ruangwa, na washukuru sana wazee wangu, mama zangu na vijana wote wa jimbo la Ruangwa kwa kunipa muda mwingi kipindi cha miaka 5 kulitumikia taifa hili na kukubali muda mfupi wa kwenda Ruangwa kushirikiana nao katika kuleta maendeleo. Na sasa wabunge wameridhia ombi la Mheshimiwa Rais niendelee tena, bado niwahakikishie wana Ruangwa kwa utaratibu ule ule nitaendelea kuwatumikia Watanzania kwa kupita maeneo yao yote na muda mwingi kushughulika habari za Kitanzania za Watanzania, lakini pia sitawasahau wana Ruangwa katika kufikia malengo yetu ya kupata maendeleo. Imani mlioonyesha kipindi cha miaka 5 iliyopita, naamini imani hiyo hiyo mtaionyesha na mtanipa fursa ya kuwatumikia Watanzania miaka 5 ijayo. Nawashukuru sana na nirudie tena kwamba wana Ruangwa sitawaangusha. Tutafanya kazi za maendeleo ndani ya wilaya ya Ruangwa, lakini tutafanya kazi za maendeleo kwa Watanzania wengine kote nchini. Asante sana wana Ruangwa. Mheshimiwa Spika, kwa uchache kama ulivyosema, basi nikishukuru sana chama changu cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kicho kimeridhia mimi kuwa mgombea wa jimbo la Ruangwa, na wana Ruangwa wakasema hatuna sababu ya kukuambatisha na mgombea mwingine wa Chama cha Mapinduzi. Nikapita bila kupingwa kwenye mchakato wa ndani ya chama, na mchakato huo ulienda pia hata kwa ngazi ya wilaya. Hakukuwa na vyama rafiki ambavyo viliamua kuweka mgombea, wakanipitisha bila kupingwa. Hii ni imani ya wanaruangwa pia kwa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa maendeleo tunayoleta Ruangwa ni ya wote bila kujali chama. Na kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kwa uongozi wake na usimamizi wake pale wilayani Ruangwa, na washukuru sana, na naamini wataendelea kufanya kazi hata mimi nikiwa sipo, na ndio hao Mbeya pao ambao pia wameendelea kushirikiana nami wakati wote nikiwa huku. Lakini pia chama makao makuu kupitia vikao vyote vya juu kuridhia kupitisha jina langu kuwa mgombea, lakini pia kuridhia kuwa msimamizi wa ilani ya uchaguzi kwa nafasi ya uwaziri mkuu, maanake nayo pia ni ridhaa ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kunipa fursa ya kupita nchi nzima, pita naeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na matarajio ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa Watanzania wote. Haya yote haya siwezi kuondoka hapa bila kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi. Ni imani yangu chama chetu tutaendelea kusimamia utekelezaji wa ilani ile, na Watanzania wote mnajua ilani yetu ya mwaka 2020 mpaka 2025 ni ilani iliyosheheni maendeleo na iliyojazwa kwenye kumbukumbu yenye kurasa zaidi ya 303. Ilani hii kama ambavyo tumeeleza na tumeahidi, nataka nirudie tena, na Mheshimiwa Rais wetu ameeleza kwamba tutaitekeleza kwa zaidi ya 90%. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilazimika pia nikishukuru chama changu cha Mapinduzi, ndicho ambacho leo hii kimeunda serikali. Serikali hiyo inaongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndio mwenyekiti wetu, na rais huyu ndio ambaye ameleta jina hapa kuomba ridhaa kwa waheshimiwa wabunge, na waheshimiwa wabunge mmeweza kuridhia. Haya yote ni mwenendo wa matamanio ya Chama cha Mapinduzi katika kutufikia malengo ambayo tumeyaweka kwa ajili ya utekelezaji wa ilani hiyo kwa Watanzania wote. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, nishukuru watu viongozi na watumishi wa bunge letu tukufu wakiongozwa na mtendaji wetu mkuu ambaye ni katibu wa bunge Mheshimiwa Kigaigai ambaye pia yuko hapa mbele yetu, Bunge hili na kupitia watumishi hawa wamefanya kazi kubwa sana ya kutusaidia sisi wabunge, mimi mwenyewe nikiwemo, kwa majukumu yangu ya kibunge nikiwa hapa bungeni katika kipindi cha miaka 5, na nina imani wataendelea pia kutusaidia, kutuongoza, kutuelekeza, kutuhudumia katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Na washukuru sana watumishi wa bunge wakiongozwa na katibu wetu wa bunge, na bado tuna imani kubwa na bunge letu, bunge lenye hadhi, lenye heshima, bunge ambalo linatenda vizuri na lina sifa chungu nzima ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwamba ni bunge ambalo lina viwango vya kutosha kuweza kusimamia bunge letu. Kwa imani hiyo na shukurani hizo na pongezi hizo, Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema, niseme machache, na kwa kweli leo sina jambo kubwa. Tukio la leo hili limenipa mshtuko, lakini pia faraja ya kupita kiasi. Sikutarajia. Tulikuwa hapa sote kabla, hakuna ambaye alikuwa na uhakika na hili jambo. Kwa lilipokuja kwa kweli limetushtua. Kwa hiyo na mimi niendelee kushukuru kwa namna yote, pamoja na utumishi wangu kipindi cha miaka 5 iliyopita. Lakini mnakumbuka Mheshimiwa Rais katika nyakati kadhaa anasema kwenye baraza la mawaziri huku lazima nitashughulika nalo. Kwa hiyo na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa baraza la mawaziri. Kwa hiyo hakuna ambaye alikuwa na uhakika. Kwa hiyo jambo hili nimelipokea kwa mikono miwili. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Rais, na washukuru waheshimiwa wabunge wenzangu wote kwa kuridhia, nishukuru chama changu na wote ambao wana mapenzi mema katika utekelezaji wa shughuli zetu za serikali. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kuridhia kunipa muda huu kusema haya niliyosema. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Sasa Mheshimiwa PM, tukuombe sasa, tukuombe uende kwenye kiti chako sasa Mheshimiwa. Utuachie hiki cha kwetu sasa. Asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge. Sasa wote tunapumua. Kwa waheshimiwa wabunge wageni, kiti cha Mheshimiwa Waziri Mkuu ndo hicho, na kile kiti cha kwanza mkono wa kulia huwa kiko wazi muda wote. Huwa kiko wazi kwa sababu inawezekana jimboni.